Washikadau katika sekta ya elimu wanatazamia kujua siku rasmi ambapo shule zitafunguliwa, huku walimu wakitarajiwa kuanza kurejea shuleni kuanzia hapo kesho kama ilivyoagizwa na Wizara ya Elimu.
Na huku maandalizi haya yanapoendelea, wataalamu wa afya wanahofu kuhusu uwezekano wa wimbi la pili la maambukizi.
Na Mkazogunga anatuarifu zaidi.
Kwa majuma kadhaa sasa, gumzo nchini limekuwa ufunguzi wa shule ili wanafunzi na wakufunzi wao kurudi darasani kuona jinsi wataokoa mtaala wa elimu kwa kipindi walichopoteza shule zilipofungwa mwezi Machi tarehe 15. Wadau katika sekta ya elimu wakitazamiwa kuzingatia umbali wa mita 1.5 baina ya wanafunzi na hata jinsi watakavyorudi shuleni kwa awamu.
Lazima tuwe na hatari ya maambukizi ya jamii imeondolewa na kupunguzwa kwa kiasi kikubwa, na nchi imejiandaa kushughulikia uwezekano wowote wa kuongezeka kwa maambukizi ambayo inaweza kusababishwa na kufunguliwa.
Rais Uhuru Kenyatta akitazamiwa kuhutubia taifa hapo kesho, mikakati pamoja na tarehe rasmi ya kufungua shule ikiwa kati ya tarehe 4 na 19 mwezi Oktoba. Wanafunzi wa kidato cha 4, darasa la 8 na la 7 pamoja na wale wa gredi ya 4 wakipendekezwa kurudi kwa awamu ya kwanza.
We need to have nurses and doctors deployed in the counties as part of the response in case we have a second surge from infections which will come from opening of the schools.
Wadau wakiwasilisha mapendekezo yao kwa Wizara ya Elimu. Juma lililopita, Wizara ya Elimu ilitoa ripoti ya ni vipi shule zinatarajiwa kuzingatia maelezo ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakingwa kupatwa na maambukizi ya virusi vya korona. Miongoni mwa matarajio hayo yakiwa ni umbali wa mita 1.5 baina ya wanafunzi, wanafunzi hawakusanyiki pahali pamoja, wanafunzi, walimu na wafanyikazi kuvalia maski, shule kuwa na maji yanayotiririka na sabuni, kuwepo kwa vipima joto, utoaji wa ushauri na saha shuleni na uwezo wa kushughulikia dharura za korona. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la UNICEF, ni robo tu ya shule barani Afrika ambazo zina uwezo wa kuzingatia usafi shuleni. Hofu hii sasa ikiibua swali la mambo yatakavyokuwa shule zitakapofunguliwa. Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.